Kweli mtoto wangu huyo Mage mnavyomfahamu, huyu Mage alikuwa yani akiangalia kitabu macho anatoka damu, akiangalia daftari damu inatoka kwenye macho, lakini hawezi hata kushika kalamu kusoma. Alikuwa anajua lakini hajaenda shuleni. Namshukuru Mungu, nilipokuja mahali hapa akaombewa na watumishi wa Mungu. Sasa hivi yuko vizuri sana, anasoma, anaandika, anasoma, macho tena hayatoki damu hata kidogo. Namshukuru Mungu wa mahali hapa katika mji wa makimbilio.
Makofi kwa Bwana Yesu. Unajua Mungu anatenda miujiza na ishara, wapendwa. Ndugu yangu, ukimtegemea Mungu katika maisha yako, maisha yako yaweza yakabakia kama yalivyo. Wewe jifikirie, mtu alikuwa anasoma, akisoma kitabu hivi macho yanatoka damu, lakini baada ya maombezi kwa jina la Yesu mtoto akakaa vizuri. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki mama, na Mungu azidi kumtia nguvu mtoto huyu. Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu mlete sasa hivi. Haya, mwache, anaogopa kuja, mwache, lakini ameshapona. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Najua shuhuda zipo nyingi ambazo kila mmoja tungesimama hapa, yale ambayo Mungu amemfanyia mahali hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja angesema matendo makubwa sana. Waliokuwa na mapepo, waliokuwa na magonjwa, waliokuwa ndoa zao zimekufa, zimevunjika, Mungu amewarejesha. Wengine walikuwa watoto wao wamekuwa wakubwa lakini hatembei, lakini baada ya maombezi wakawa wametembea. Makofi kwa Bwana Yesu. Ninajua Mungu anatenda ishara kubwa sana. Naona Mama Mage naye anataka aseme kwa ufupi yale ambayo Mungu amemtendea. Karibu. Makofi kwa Bwana Yesu. Aseme kwa yale ambayo Mungu amemtendea, miujiza ambayo Bwana ametoa.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa ninaumwa sana, nikawa niko Bugando, yani nimelazwa, hata mume wangu akawa yani hata anitambui, hata anakuja analia, mwanaume kulia ni vigumu sana. Sasa mpaka kufikia hapo nikapona. Nilipopona akaniaga kuwa anaenda wapi? Anaenda kufanya kazi Tarime. Nikawa anaumwa kabisa, hata nikikuangalia hivi, yani kizunguzungu kinanipeleka anaanguka chini, hata barabarani kwenye magari. Gari zinapita, hata nataka kukanyaga. Hata siku moja shemeji yangu alipigiwa simu akaambiwa hivi, njoo muone shemeji yako. Yeye mwanaume nikimpigia simu nikumwambia nenda kanisani muone nani? Muone Mungu. Mimi nikazania kuwa amefanya nini, ameokoka. Sasa mimi nilipomwambia safari ya kwanza nikamwambia hivi, mimi nimeshaokoka, nimefanya nini? Nimeenda kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji. Sijui kama nikampa nani namba yake. Sijui waliongea naye. Sasa nilipo nanili yani na kifafa kile ambacho kilikuwa kinanisumbua kwa kweli, namshukuru Mungu. Ila sasa ameniachia watoto wote. Mtoto mwingine Eva alipokuja hapa alikuwa wameokoka wote. Sasa hivi naona mmoja alipokuja hapa ameona yani hapana nilazimisha ninunulie nini? Ninunulie sare. Alipokuja hapa ameona wamevaa sare. Unajua ameondoka taratibu tu kama yupo. Ninamwambia fika nyumbani ufanye nini? Urudi kuja nyumbani. Yaani kuja kanisani. Sasa naona ameenda Jumwe. Sasa mimi hapo ndio nashangaa mpaka sasa hivi imekuwaje? Na mpaka sasa hivi simu ninapigiwa mwanaume sasa hivi ana mwanamke mwingine wangapi? Mimi ni wa pili, sasa yule wa pili tena amemwacha Tarime. Sasa hivi yuko
Lakini Mungu unaona anafanya kazi gani katika maisha?
na Mungu, yani Mungu kwa kweli ndio maana hata niwe ninaumwa huu mguu shindano nilivyochomwa Bugando pale. Sasa hivi naona unanisumbua, lakini nasema mpaka niende kwa Bwana. Hata nifanyaje mpaka niende kwa Bwana. Mungu ameshaniponya. Yaani Mungu kwa kweli.
Sasa kwa kweli mimi ndio hivyo, watoto wananisumbua sana, ila sasa nitamani siku ile nilikuita ndio ukaniangalia.
Ulisema kwamba ulikuwa unasumbuliwa na kifafa, kilikuanzaje na baadaye, yani tatizo la kifafa lilishaishaje
Kifafa kwa kweli nilikuwa napata, yani nitaweza kama njiani, nitaweza nikaona kama kizunguzungu, unasikia kama kitu kinanipiga hapa, ni kama maji yananimwagikia. Sasa kwenda kuona napata nimeanguka. Kwenda kufufuka napata yani hata sijitambui nimeanguka hata kwenye magari, hivi gari zinapita. Lakini Mungu ananitetea, Mungu gari hazinikanyagi.
mpaka sasa?
Gari mpaka sasa kwa kweli nimepona. Yaani namshukuru Mungu wangu kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amina, asante. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu na Mungu ataendelea kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya shuhuda hizo, basi tutakwenda kukaribisha waimbaji ili waje kwa ajili ya kufanya huduma ya tuletea nyimbo mbili, na wakati wanaimba, Bwana Yesu asifiwe sana, tutakuwa tunamtolea Bwana. Tumeshatoa matoleo, si ndio? Okay, tumeshamaliza ibada ya matoleo. Basi tuwakaribishe waweze kutuletea nyimbo mbili. Amen. Na baada ya uimbaji basi tutaingia katika neno la Mungu. Wanakwaya haraka.
Haya, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kanisa Mji wa Makimbilio, ni hapa Mabatini jijini Mwanza. Mtangazaji mwenzangu Elvis Yombo, unasemaje kuhusu ibada inayoendelea hapa?
Niombe tu watu wote tuendelee kufuatilia, ibada ni nzuri.
Namuona Christopher Machiba yuko tayari.
Watumishi wa Mungu wanaendelea kuleta maneno yenye faraja katika maisha ya wanadamu wote. Yeah.
Basi sasa ni wakati wa kwaya kuipa nafasi iweze kuhudumu.
Amen.
Sasa hivi wanakwaya watakwenda kutuletea nyimbo mbili, na wanakwaya hawa unaweza ukaendelea kuwafuatilia nyimbo zao. Wanazo nyimbo nyingi, na nyimbo wanazozimba wanakwaya hawa zinakuwa ni nyimbo za kuleta matumaini. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa unapitia majaribu mbalimbali ya kimaisha, kupitia nyimbo za wanakwaya hawa, hii kwaya Mji wa Makimbilio, unaweza ukainuliwa na ukatiwa moyo sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia nyimbo hizi na uendelee kusikiliza, ndugu yangu mtazamaji, na Mungu atakwenda kukubariki sana kwa kupitia uimbaji pia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.